So
Hey. Tumesikiza about. Yani the whole two tumeshoot hapa episode sijui mama mama benefits of being having a mama or sijui what mama mama bro, no one gives a fuck about mama.
Na gaslight aje? Kusema uko na sura poa kama mimi.
Tulia. Utatuma, utanispike.
Uko na sura poa kama mimi ama una sura poa? Uko na sura mbaya, Amos? Si uko na sura poa kama mimi, yes or no?
Kama sura yako ni poa basi yangu ni mbaya.
Sasa Chimano time anakuja kuolewa, for example olewa na Msikawe, ataitwa Chimano Njoroge juu lazima
I like to echo what
Umesikia echo na kware, kwa kware ndio kuna kwaga echo. Lakini inakuwa mfani.
sana. So Nakuru in Masai it means dusty place. Nairobi in Masai it means wet place.
Yeah.
No wonder mtu anatoka Nakuru akaenda Nairobi anaongea matope.
Mtu wa kutusi ni Amos. Kila time unakaa hivi unakumbuka mimi niko na mtoto, huyu ndio wa kutusiwa.
Kuna mtoto ambaye kutusiwa.
Sio mimi.
Eh, afanyi makosa.
Sasa wewe ni mzazi na unafanya makosa.
Huyu ndio wa
Sasa subie kama miaka yako.
ya kwenda.
By then unaona nimekunja hivi mguu. Nikitoka hapa nitaka hiyo kitu. Hiyo kitu yenye mtu si muscle pull.
Muscle pull.
Hiyo unasikia kuna dungo dungwa.
Kuganda.
Naitwa Gekiha.
Ni kama
Unasikia kuna dungo dungo na tuvitu hata huwezi kanyaga kanyaga chini unasikia kama
inaitwa needle something.
ni nini?
Needles.
Inaitwaje?
Needles. Iko wapi simu yangu? Simu yangu iko mbali.
Ukweli?
Inaitwa needles. Ni kama ile dem akikulalia, alafu dem, unajua mademu wa Kenya tuko na mademu wa Kenya tuko na forehead kubwa, wanakuwa na forehead kubwa.
Yaani lazima tu tungeingia tu kwa dem.
Akikulalia mkono, unamkaga asubuhi ni kama una hiyo mkono uko numb.
Inaitwa?
Ni kama umedungwa anesthesia.
Oh. So inaitwa needle something.
Needles, inaitwa needles nini? Oh, ChatGPT. Inaitwa needles something. Hujalaliwa na dem hapa hivi? Ukafeel? Pins and needles, sorry.
It's the needles.
Eh.
Wewe, hiyo ni mbaya. Hiyo ndo sana feel hivyo. Because you know nimezeeka.
Mimi kuna time nyingine nilikuwa nafanya nilikuwa kwa mechi.
Yaani
Sijui iliniataka aje kwa mguu. All of us sasa sikuwa na ilikuwa confused, sikuwa najua kama ni muscle pull ama ni hiyo needles and pins. Sikuwa najua ni gani.
So hapo ndo ukapata.
But it was very painful.
So hapo ndo ukakaa ndani. Basi ungeita mtoto wako nini? Umesema Prince Njeri.
Juu ya product ya kazi.
Eh, venye alipatikana Prince Njeri. Which is actually, it's a beautiful name, I think. It's a beautiful name.
Which one, Pins Njeri? Amos, unakuwa umebelieve ufai kugive mtoto wako jina ya, for example, Kikuyu, kwa ni Mkikuyu ama ni Mjaka, inafai kuwe vizungu zote.
Mimi.
Una believe mtoto wako ataface tribalism Kenya ukimuita, for example, wewe si unaitwa Njoroge, uite mtoto wako boy, for example Lithium Njoroge.
Genuinely, yeah.
Unaona kama Lithium.
Ati nimuite aje? Kwa nini Lithium pombe?
Sisi watoto wameitwa Liam, so si next wanaenda kwa lithium.
Ethanol.
Ethanol.
Personally and genuinely, if I be honest right now, I'll have to name my kids, lazima kuwe na Kikuyu name. Kwa sababu
Una believe what face tribalism?
tribalism kwani mimi na face.
Oh, face tribalism.
What do you mean you face tribalism because of your second name?
No, mi kuna mtu aliniambia his name mtoi wake jina ya tribe yao because ataenda ku apply job, for example, kwa county government. Unajua ni ukweli, ukienda county government na jina ingine huwezi patiwa job. Eh.
I don't know about
But mi niko na jina ya Kikuyu na sijaifanya sijani.
wewe imekusaidia wapi kwa county government gani ndio imekusaidia?
Niko hapa tuna hustle na wewe, si ndio? In fact madem hata wanipendi wakisikia tena naitwa Ndegwa.
Genuinely, I feel like I'm a very illusional person. Ile mimi will disconnect na reality sana and I don't know, I can't advise anyone to be that. I always disconnect with the reality so much. And it helps me so much. Like me, I feel, if you ask me, I feel, I can't say I'm a hardworking person, but me work, because generally, I even told my mom, of course, watoto wangu naita Njoroge. I want it now to come officially from me, like it's from Njoroge's family. You get? Because first I was calling myself MC Amos, I was calling myself MC Amos the Rhymer.
MC the Raima Nakuru stand up.
I was calling myself, hiyo ni jina iko tofauti. I was calling myself I am Amos. Kujitafuta identity. Just I am Amos. Then when you grow now, you actually realize there's power, your identity, there's power of the name that you are given, and the identity part.
You get like you can't just be somewhere. I think saina sound kama mtu mzee. Unajua by then nimezeeka kweli.
Unazeeka.
But you can't, Vobo, you can't be somewhere naming your kids jina za wazungu tu. The same people unasema to colonize. Ama you can't be na hiyo, unajua watu wanakuwaga na genuine reason why they don't name their kids jina za nini.
Eh,
Some say the name is attached to you don't know shosho wako alizika nini ndo akakuita hiyo jina. Oh, kuna mwenye generation kazi ya.
una generational curses.
I respect that. But now I'm in that part of identity. Identity. And you see what Octopizzo said the other day about saizi unaweza ng'ara, unaweza piga manguo zako hapa nini, but kutoka nje una realize you don't have identity. Wachana historia ya kuambia Khaligraph story ya sweatpants, sijui nini, watu wanavaa ma sweatpants, which hakutaja Khaligraph anyway.
Mm,
But what nilisikia akisema, it made so much sense to me. Identity. Ni rare sana unipate nimevaa vitu za gold. Ni rare sana. But nikivaa hizi ma marbles, especially the fact that I bought them from a Nigeria lady, na feel like I'm African.
mm.
Unaona? So mi nikimname mtoto wangu Njoroge, na feel fiti, na feel like the culture and all that, na feel like sijaenda so much into being colonized, sijaenda so much into that. So for that, the tribal part, again I keep on saying, mimi na disconnect na reality. I know tribalism iko hapo, but I don't focus as much because I don't understand how tribalism inashoigi up after 5 years.
Ina shade through time elections.
Sijaielewa what really happens, but generally 100% I do believe that. Vobo saizi huwezi chukulia jirani yako panga kwa sababu ya president. Ni hii shamba ulikuwa umeitamani sana. So just taking advantage of election. Hapo ndo unaanza kusema, wewe kwanza ukuaji wetu ni, I actually don't understand 100%. Hata maandamano, mavifika saizi mimi siamini maandamano ni genuine. Kwa sioni tu venye tunaweza kaa tu bila wewe, tupigie sijui nani simu nini, alafu tu watu 5000 tuko kwa barabara. Lazima kuna mafrontier wenye wamelipo, wanajua nini inaendelea. Sasa kuna sisi wenye tuna follow trend.
Entourage.
Exactly. So yeah, I'll call and I mtoi nini. Thank you for the question, sir.
Anyway, mi point nilikuwa nataka kusema, no point nilikuwa nataka kusema ni ukiwahi tu notice dem akona jina zote za, for example, za Kikuyu zote ama za Kijaka zote ama za Kikisii, dem anajiita Achieng Ogutu ama Njeri Waitherero, hao mademu wanakuwaga warembo.
Ask me another question, sir. So ni kama hapa umekuja kuni interview. Niulize swali lingine tena. There's also that. There's also that. I've realized
Ati akona, unaona tu dem hivi wanakuwaga warembo. Ai, my lord, my lord, my lord.
By the way, hiyo nayo ile now genuinely I've noticed ni kitu by the way, hiyo
Nyabuto, kuna huyu anaitwa nani?
ndio nataka kutafuta jina yake saa hizi. Saa hii tu. Unaona mpaka nimeingia.
Dem yote tu ako tu na hizo jina.
Haya. Kuna huyu msichana anaitwa, kuna huyu mrembo, na nashukuru dem na Nakuru. Hebu anaitwa nani?
Nyanduko Nyabuto.
Nyanduko Nyabuto.
Ukisikia tu hiyo jina tayari, hata
The Duces of Bosongo. Eh? Naona these people who have identity.
ukisikia hiyo jina tayari unajua tu ni dem amelishwa na matoke, so hawezi kosa nyash.
Hey, Nyanduko Nyabuto. Na ni Peng, si ndio huyo hapa?
Ni peng, ni peng, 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 ni peng.
Si ndio huyo ni Peng. Cheki mali. Ni Peng afu kimeka afro nini kinakaa vizuri sana. I know. That's what I'm saying. Me chances are very high. Okay, spend your part yenye. Since I started naming myself Amos Njoroge, now I'm just Njoro. Yeah, moto wa nyoba.
Josh na ujui sahiyo, wewe ni wale wa Kikuyu wa kusikia.
Yeah, sasa hiyo kuongeleshwa Kikuyu sana ndio kidogo. Ndio najua Kikuyu. Eh. Sasa hivi niko kwa Terere. Sasa najua Terere, uko kuna hata mali. Alafu tena nimeanza kunotice the more I grow old, the more nataka sana kunini kuongea Kikuyu.
Midlife crisis.
Eh.
Uko karibu kujoin hao wazee wa kwenda kukula mbuzi. Ngoja nikwambie, uko karibu.
Inanibamba mbaya. Sasa nikipigia mtu simu ukate weko, sijui nasikia vizuri nikiongea hiyo kitu. I actually feel like people should just embrace their culture and their tribe. Embracing your tribe doesn't mean that you when you tribal. The same way, knowing your race doesn't make you a racist. Race is the art of practicing what?
Racism.
Racism.
Na kuget, bro.
Yeah. Watu waache kushare away. Watu waache kushare away from who they are.
No, watu wache kuogopa. Mimi nasemaga mimi ni learn Kikuyu because my grandmother hakuwa anaweza kuongea Kiswahili.
I wish.
Nilikuwa na cousins kwa moto, watu wakiota, mimi nilikuwa nakaaga hivi namsikiza na siwezi converse naye. Anajaribu kuniongelesha niko hivi. Sasa hiyo mama yangu na baba yangu nikiongelesha Kikuyu wataki kunifunza, wananirudishia na Kiswahili. Najaribu
Hii generation ya after Gen Z wanaitwaje?
Gen Alpha.
Gen Alpha actually watajua tribe zao sana kuliko Gen Z. Kwa sababu ni kama wazazi wameanza zile za wait. What do you mean?
We are losing something.
What do you mean Liam? Liam Lithium?
But watu walikuwa wanasema ati ni better ati ufundishe mtoto wako French, Hakuna venye Kijaka, Kikukuyu, Kikisii itaweza kusaidia anywhere. Saizi kama umeona hizi events za ma festivals, kama wewe ni influencer na hujui hiyo lugha kidogo haupati kazi.
But people should go back to their culture.
Yeah.
Not being tribal ama kuwa na tribalism, but watuweze kudanganyana ati tujui ati Kenya iko na how many tribes. You know that type of delusional. Tunataka kujifanya
Tuko 42.
Tunataka kujifanya tu like all of a sudden you're just about to dilute everything now.
Unajua juzi ndio nimejua kumbe Taita Taveta County, kumbe Taita ni tribe, Taveta ni tribe. Wanaitwa Taita Taveta, ni tribe mbili. Nimejua juzi, sikuwa najua.
Nairobi and Nakuru is a nini, Masai name. I mean,
Nakuru inamaanisha place nini? Dusty.
It's okay.
Nairobi inamaanisha place wet. It's getting wet.
Oh. No wonder mtu ametoka na
Hakuna foreplay Nairobi, ni hivyo tu.
So Nakuru in Masai it means dusty place. Nairobi in Masai it means wet place.
Yeah.
No wonder mtu ametoka Nakuru akaenda Nairobi anaongea matope.
Ukweli. But kuna kitu ya Kenya huwa inaniboa, Amos.
Ai.
Wacha niseme tu saizi. Mzungu amekuja tu akasema habari yako ni atia ibiro chuadi, tayari comments. Let's give him a Luo name. Let's give him a Kisii name. Kama wewe ni Mkenya unafanya hizo tabia, grow up. Wewe ni mtu mkubwa. Unaweza kuwaje impressed na mzungu? Wewe unaongea language nne. Unaongea language ya mama yako, unaongea Kiswahili, Kizungu. Na uko na French yenye ulifanya high school. Unakuwa impressed na mtu kusema habari yako ati ni atia ibiro chuadi, grow up.
So shida yako nini? Na si ameenjoy, ana comment anasema Kenya, Kenya ni let's join here.
Bullshit. Baka unajua ukiweza ongea French hakuna mtu wa France atakuja kusemaje, Jean Pierre ma père, let's give him a level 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 level, a le pen le name, ati waniite level boy sasa, ati juu nimesema oui
But niko Duolingo. Oui, oui.
oui, ati ni sasa ni kwa Spanish si Kenyans. Hii ni kama time tulikuwa tunaonaga TV, Amos.
El hombre, el hombre, el hombre ni, el hombre ni, el hombre ni, el hombre ni mwanaume, El Nino boy, boy.
El hombre. Kuna hii ingine inaitwa puto, mimi sijui. Ni mvua. El Nino ni mvua. El Nino ni mvua, Amos.
No, El Nino ni boy.
El Nino ni mvua.
Uno, dos, tres.
Uno ni moja, tos ni mbili.
Najua jua, najua jua.
Najua punto.
Puta ama punto?
Punta ni ho.
Puta.
Punta.
Puta. Puta ni huo kweli ama ni staff?
Ni ho.
Anyway, who cares? Anyway, who cares?
Mzungu anakuja ana dance kwa video.
Haya, bado umejam.
Donjo maber anafanya tu 1 2 tata, ana dance vibaya, mnajaza comments. Apatiwe ID. Let's give him a Kenya name. Tumuite nani huyu? Huyu ni Njoroge. Huyu ni Otieno.
Alafu Chimano na dance mnajam.
Mnatuaibisha, mnatuaibisha.
Alafu Chimano na dance mnajam.
Why? Kwa nini unapatia mtu bare minimum kudance, tukupatie ID juu ya hiyo ama ati juu ya kudance, juu ya kusema aterere?
Kwani ID size inapeanwa aje?
Wakisi wanasalimianagaje?
But hizi vitu
Naki mono. Let's give him, tumuite Bosongo.
ya nduko.
Nyanduko.
So hizi ni vitu zimekuwa ski.
Hizi ni vitu zimekuwa zikipile up kwa roho yangu, nimeamua niziongee leo because they make sense.
Unajua umesema put.
Kuna madancers wa noma, ni kama madancers wapate views, but mzungu tu amekuja. Kwanza kuna mchinese mwingine, ta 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 ta, ana dance yetu, Wakenya wamejaa. Let's give him a Kenyan name. Let's give him a Kenyan ID.
Let's call him Iyani. Tunakujua.
Mpaka wanatagi yani, please feature him in the next, juu ya nini?
Ah.
Anyway, ukoaje lakini?
Niko poa, but ni poa umejiexpress.
Ni kitu imekuwa kwa roho yangu.
But unatoa. Ni important, ni important.
Ni kama Amos ile time, unajua tukiwa watoto ulikuwa unakaa hivi kidogo, unasikia ati kwa news dem ameendesha tractor ile Kirimondi.
Hey.
Ametokea news ya 7 p.m. prime news, unatokea juu dem women in Menfield anaendesha tractor. Hadi saizi sijui mwanaume, mwanamke bomba.
Mwanamke bomba.
Aya, mwanaume anaunda pedicure. Mwanaume huyu amejitolea anaunda wasichana. Hii kazi inachukiwa na wanaume, wanaume wananiangalia chini, but mimi natafuta pesa yangu. Mimi na feel hii Kenya there is no way tutafikia Singapore kama hizo ndio itakuwa news items zetu.
It's not an achievement dem akiendesha tractor.
Ni achievement aje kuendesha tractor, Amos?
Nauliza.
Ni achievement aje demo?
Mwanamke bomba.
Ati mtoto wangu akwe hivi tunaona na mtoto, si mimi niko mtoto dem, tunaona news iletwe. Haya, mwanamke huyu anaweza kuendesha tractor, wanaume wamejaa. Hey, hata mimi nilishangaa siona mwana 2025.
Wanatoa speech testimony.
Kuendesha tractor. Ati mwanaume anakata pedicure. 2025 tuko hapo, tuko surprised. Wow, I never knew mtu anaweza fanya hiyo. Tunafikia Singapore bado.
Nataka kuwa impressed. Uje
Dream ni Singapore na news kama hiyo.
Ujeona dem tu, ujeona tu dem tu manze, unaona tu ma leather, ma jacket, manini manini, kwa sport bike anaendesha, alafu dem anatoa tu hivi tu helmet.
News
Ah ah, wacha nipeane story vizuri ndo tujue ni dem hapo mwisho.
ana
Ujeona tu motorbike tu kali na kafiti, alafu umse amedunga nini, amedunga maleather manini, alafu akona kinini, akona ki helmet kiko baka na nywele hapa, ama sijui kiko na mkia farasi or something wanaekaga hapa ponytail, alafu amepark tu ki sport bike, ki sport bike ya ukweli kabisa, sababu she's about take you on a different sport.
ponytail.
Alafu anatoa tu hivi tu, anatoa tu hivi helmet tu, alafu anafanya tu hivi tu, unasikia tu nikie 200, alafu ku shit, dem ako anaendesha. Uje kuwa impressed kuona dem akiendesha sport bike?
Sasa hiyo inafaa itokee kwa news.
Okay, so kwa news, but wewe
Inatokea kwa news kwa nini hiyo basi? Ati dem anaendesha motorbike speed inatokea kwa news why?
ukiona dem akiendesha sport, wewe ukiona dem anaendesha nini sport bike is not a
Matamanio ndataka kumbomoa, but kwa news anafaa kutokea kwa nini Pornhub? Again, tukue respectful.
kwani Pornhub
Tafute dem anaunda ma websites, dem anafanya coding, dem anafanya kitu, dem anajenga ma buildings, yeye ni architect, kuendesha tractor. 2025.
It require a lot of nini, it require a lot of
2025. No, hiyo 2025.
it require a lot of nini.
Watatuletea hapo sasa lesbian na strap. Una feel aje juu the power wanaenda watatuletea na strap. Una feel aje kuendesha hiyo mashine uko nayo kwa waist? I make sense. Tulete dem, kuna madem wanafanya exemplary.
Ulijuaje uko na kipaji? Ulijuaje uko na kipaji ya kutumia strap?
Ulijuaje? Una feel aje?
Okay, makes sense.
But dem amevaa strap akienda 30 seconds, hata tena ni aibu.
Aenda 30 seconds.
Si lazima uchoke after 30 seconds.
Hakuna.
Huwezi choka na strap 30 seconds.
Wanagonga na hiyo strap yao, wanagonga mbaya sana.
Serious.
Wanagonga, wanagonga, wanagonga. Unajua hata juzi ndo nimerealize kumbe you see these leaks are exposure of Telegram.
Za Telegram.
Kumbe ni nakwambia mie bro, I don't want to be played again.
Kumbe nini chanue mimi msewarukuna.
Bro, ni ad man.
Ni adaje?
What's the name ya nini? Ya Alishaka nini kwa nitago strip chat.
Umemfuata hadi alisha kanini?
Nauliza the idea ni nini? So do you think these videos wasn't a leak? Was a leak? Kwa sababu hizi videos zinakuwa mpaka hapo chini zimeandikwa strip chats or something. So they're just telling, okay, in short,
Strip chat ni nini? To educate sisi watu wenye hatujui maneno ya dunia. Educators Amos.
actually Alishaka nini anajita sijui what days, yeah? So in short, they're just promoting. Hakuna kitu inaleak hapo. Hakuna huyu mtu anajua you perverts. Mtaona unaona inakuwa imeleak lakini imeandikwa hapo handle yake OnlyFans.
Mi sasa nimeonea hapi Amos. Kwa nini una mimi Amos?
Wewe ndo uliniambia, hata sikuwa nimeona bro, sikuwa nimeona Alishaka nini amesquat. Wewe ndo uliniambia, wewe ndo uliniambia je bro alimwaga maji bro, you know video ni ukweli alimwaga maji.
Please Amos. Amos, mimi Amos.
Kwanza wewe ndo uliniambia ati alisquat hadi akaanguka chini. Kwenda huko.
Amos, Amos, I'm married na narudia.
Mtu wa mama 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 atajam, mama atajam na uko mali huko unaona maji za wasichana wengine, maji za wasichana wengine.
Amos, narudia. Amos, please. Don't destroy.
Oh my relation.
Na unajua Bible inasema don't put what asunder.
Don't put what God has put together, no one shall put it asunder.
Asunder.
Yeah, kwanza asunder inakuwaga mbali sana.
Kuna asunder. Asunder inamaanisha it's a very strong word.
Mimi hata sipendi asunder.
So wewe chenye unajaribu kudestroy, I swear Amos, hiyo relationship yangu itadumu, sisi ni wa kudumu.
Kwa hivyo ulionyesha Alishaka Scott.
Dumsas. Nani Amos? Mimi nilisikia huko nje nikakuja kukwambia. Juu mtu aliniambiaje ati kama ile time Moses alienda desert aka strike kijiti.
But alistrike, ni ukweli alistrike.
To maji ikatoka.
Alistrike bro. Ukweli alistrike. Hiyo nao ni ukweli. It was a very biblical moment as a Christian. It was a very biblical moment. But I'm just saying, now after Alishaka nini, there are these ladies wanapostiwa. Sijui hata wameamua kuingiza mkono. Unaona, wameamua kuchukua literally sheria mkononi. Unaona? Look what the body can do. Imeandikwa hapo vizuri. Their tag ya OnlyFans. Ni advertisement tu for free. You understand? Okay, wamelipia. Sababu wewe utabaki sasa kwa nini extra 13 seconds na naweza enda.
Wacha niende nione full.
But ni kusupport local talent. Bado iko under what? You know, entertainment. Pulse wamweke kwa category fulani. Unaona? Best squad of the year. I mean, it's out there.
But kwa nini unahitaji kwenda kuona full kwa nini? Na according to statistics Video mingi zinaishaga after 2 seconds.
Okay.
According ukienda Pornhub, si ati nimewahi enda.
Oh. PH, inaitwa PH siku hizi ya.
Ukiona wave, unaona ukiona hiyo wave ya kuonesha watu wameona hadi wapi, inakuwa the first 5 seconds.
Yaani umewatch Ngwati ikafika mahali bako una watch insights za Ngwati.
Again Amos, mimi ni msee napenda research because hii podcast nikiweza kuja bila kujua chenye naongelea.
Oh. Yeah.
Most people wanaona the first 5 seconds. Washa GDJ washamaliza. Una get? Ni statistics. So unaenda kutafuta uone Alicia Kanini for 1 hour. Statistics mingi. Watu wanaingia huko kwa hizo sites the first 10 seconds washamaliza.
But
But wewe najua ni wa kwenda next page, unajikuta page 600 ukitafuta the perfect video ya step brother na step sister.
tuna Search najuaga Najuaga vitu za kusearch. Vitu za kusearch na nazijua. Alafu hata hizo za step father step nini hazinibambagi. Sio?
Hii kwambia jina ni bambaga ile ya like beshte ya mamaz amekwama kwa mashini ya laundry. So Jimmy sina mashini ya laundry anakuwa amekwama kwa basin.
Yeah. Wakarai. Ndio mnagonga mama fua, ndio?
Inakuja ku mama fua inaingilia, nimesema beshte ya mama.
Ndio mnagonga mama fua. Ndio mnagonga mama fua juu. But it's okay, pia ni binadamu iko na wanzao. So now I've just realized watu wanaabudu malaya sana.
Ah, wanaabudu nani?
Have you noticed there's a trend of malaya sana? The hoism right now online.
But saizi hata wafichi
Ah, yes. It does not make sense. There's that video nilikutumia. It's not making sense anymore. Una siku sahii kuna inflation.
Hoflation.
Inflation. Sahii kuna inflation, literally kuna inflation. You understand? Like say everyone is a hoe now and they are proud of it.
Why? And why?
I don't know why
Because unajaribu kuattain certain lifestyle.
being a hoe.
Si unalipwa. Unaweza kuwa ho for free.
Oh, shaipatana. Eh, si uniulize nikwambie. Bro, the only respect I have for whores in Nairobi, they're straightforward.
Oh.
Yeah, they be on your table drinking. Watu wanaona uko na mapeng kwa meza, but hapo mwalipa pia kwa hapo. Kwa hiyo kujeni mkue escort mni fresh fresh hapo mkaekea hapo nini nini, alafu after hapa wewe unaona mwanaume hapo ati yuko huko na wasichana sijui ngapi hapo wanamdansia na unashindwa no jamaa manze ish mdemu unampenda na yuko mboka.
Serious wanafanya hivyo? Allah.
Wamelipo 2K for drinking your alcohol. Then after hapo ukitaka kwenda nao nyumbani mambo yako tofauti, kuna pesa utaongezea. You understand? But it's straightforward. But ho Nakuru na Eldoret wana fall in love kwa job.
Uko na experience. Juu umeshinda shinda LD so unaweza.
Wana fall in love. Hajui mboka. Mboka doba siku zote. Hajui mboka. Like msee amekuja hapo. Uko wapi? Can I come party with you? Anakuja hapo tu, unakunywa tu pombe tu nini nini. Wana suggest tu.
So hiyo ni dem fulani uliona Eldoret.
Wanakuambia Nakuru Eldoret. Your guess is as good as mine. So wako zile za by the way, hata mtu baia mtu lunch. Wanaanza baka kukuuliza je, so was this just a one time, was this a one time thing?
Kwa nini hakuna PDA?
Was this just a one time thing? Nini? So is this what you do? Wana fall in love kwa kazi, why go straight forward?
Kwa nini kwa club ulikuwa unaogopa ni kama ulikuwa ashamed of me?
I'm like, yo, if this is what you're doing, I'm not entertaining nor condoning, but I won't criticize someone hustle if wametry wameamua kupeana their
But wako serious, wako professional.
Kweni professional. Hoes need to be professional. That's what I'm saying. Una fall in love aje kwa job? Unaanzaje kuchat na mtu?
Hata it makes sense. I make sense.
Mtu hapa kuchekesha dakika 2 anakuja, umejua ni meza yake nini, mwambie rada nini after party za utatu uko nayo? Hapana, enda. Umekaa hapo ume entertain siku mzima, umedance kwa kila wimbo, unashinda ukiniambia can I give you shot, can I nini? Tumeenda na wewe, staff imegongo for free huko, umeanza kutext mtu by the way ile siku kunibaia lunch. Madam, umeanza kuomba 200.
When are we meeting next?
Eh, be professional, hakuna meet and greet.
Be professional.
Hata OnlyFans ina meet and greet.
Mm. But
Subscribe, ona tunaona fuende.
kanyaga kubwa kubwa.
But watu wache kusifu umalaya sana.
Anyway,
Umalaya inasifiwa sana huko mtandao. Eh, yani sasa
Amos, mi ni venye niko na mamaz, but naweza kuambia kama singekuwa na mamaz ningehamia 3 towns in Kenya, but the first town ningeishi ni Eldoret.
No, una shout eh. But Eldoret is a beautiful town. But I don't feel like I can stay in Eldoret for. I've been in Eldoret for three.
Nasema kama singekuwa na mamaz.
I've been in Eldoret for like 3 weeks ama 1 month. I've stayed in Eldoret for some couple of months. Alafu nini to and from mara kadhaa. I can't live in LD. Because LD 100% tunaweza kusumbua na Eldoret ni tunaona nightlife yao.
Hiyo ndio inaweza tu mudhani ati now it's all cool and kumekuwa Batman, unatokeaga tu usiku.
But hiyo ndio kama singekuwa na mama, si ati nataka saizi.
Honestly, I feel like I'd rather be in a town where on a normal day naweza amka niende nione sijui illusion nini. On a normal day naweza amka.
Unataka kwenda kucheza nini hii venye huo governor alisema, governor wa Eldoret Uasin Gishu, ati enough of clubs, tufunguliwe place ya bowling, ya skating.
Like it's too much clubs, man.
Wewe wacha club pia ina create employment.
Ah, it's too much club, too much club. Tuache, too much club. Let's look for something else to do. And I like to echo.
Mimi nikikanya shh.
I like to echo what Laura Mbada said.
Sawa Kware.
I like to echo what
Umesikia echo na Kware. Kwa Kware ndio kuna kwaga echo. Lakini inakuwa mfani.
sana. I like to echo what Laura Mbada said on my other episode. Nakwambia na advertise Mosoklo kwa issue yako, utaona moto. So Laura alisema hivi. Are we raising our kids in an environment where there's nothing else to do? Now you're a parent. But then when you become a kid, when you turn a certain age, ndo unaanza kuanza unaona saizi ukipiga sherehe uko sawa. But now you start thinking about how your daughter hakuna kitu kingine afanye town. That makes sense from that point. From the angle of Bobo, hakuna kitu kingine tunaweza fanya hii kitu.
Kwani Nakuru na okay, for example Nakuru unaweza, Nakuru kuna Hyrax, unaweza enda huko park uone lake venye imejaza manyumba za watu maji.
Hakuna kitu kingine tunaweza fanya. But they're not advertising it.
They are not advertising it na iko Tembea Kenya. They even have a whole government program of advertising it.
But they're not advertising.
But wewe unajua tu ukifika Eldoret unatafuta Nick the Trend, Blaze, Kabaka, Ibra, una get specific names just for unajua tourism.
Wanakula pesa. Wapo hawezi kusaidia hao.
Tourism.
Nika hawezi kusaidia. Nika hata hajui mtu anaendaga wapi akiwa LD.
Tourism.
Hakuna tourism ni tamasha ama Kettle House. Hiyo ndio tourism.
Kwa nataka wanipeleke wapi? Nikipigia Kabaka, nataka Kabaka, ukisikia mtu anaitwa Kabaka.
That's the problem. See, that's the problem yenyewe Kabaka tena hiyo jina.
Eldoret in it.
Na Nika atakutrendisha pia.
Na Blaze ana lit it up.
Kari. Azi. But I'm just saying we can do something else.
Isipokuwa kupati.
One of the things that I love about Nairobi, honestly, well, the other day we realized that hata siku nilikuwa naishi Nakuru. But then what was I doing? Like ile genuinely, me most of the time I was just indoors. Kwa hata sasa nikuja Nakuru, nafanya nini? Hakuna ati kuna joint nilikuwa naendaga tuna hang out na maboys, kuna joint sijui nilikuwa naenda tuna hang out.
Si ulikuwa unakuja kuna hangout naye.
Mimi most of the time nilikuwa kwa nyumba. Hakuna mtu tulikuwa tuna hang out. Most of the time I was in the house. So ilikuwa tu Chili's hideout tu.
Chili's na hideout.
Na hiyo ni Sunday. So unatoka hideout alafu napitia Chili's. But sasa napitia
Outside tume upgrade naenda hadi Plati.
siku hizi ni WXO.
Na wewe so.
Tina ni WXO. I actually feel like right now WXO is the biggest club in Nakuru, but focus on the nini at hand. Kitu yenye mimi sielewi ni hakuna kitu yenye tunaweza fanya.
But ni watu wameglorify hiyo life. But si ati ni life mbaya.
Si mbaya, but hakuna kitu kingine ya kufanya maana.
Si ati ni life mbaya.
Kwa tupande mlima huko.
Basi twende road trip na Moratina mtungi mzima.
Sikia, road trip bombe.
But Moratina is a traditional brew. Wewe ndio umesema tuanze kurudi kwa mila.
Oh, kwa mimi.
Moratina iko part ya mila.
Hey, Moratina.
Na unajua kuna mtu ata patent Moratina. Na unajua kuna mtu UK nasikia Canada amepatent Moratina.
Yeah, it's always
Na itaenda hivyo.
kile mi serikali.
Huku Kenya imepigwa na serikali.
Sa Moratina ni kali.
Serikali imetandikwa na gava na wataacha iende busaa. Busaa.
Wasianze kunywa busa, si ndio?
Unajua huwezi transport kwa jerrycan mtungi ukipatikana nao kwa gari ni illegal juu watu wanadhani una transport nao chang'aa. Ni illegal ukipatikana na polisi. Kwanza hii barabara za Western hufai kuenda na hizo majerrycans.
We should do more of our culture. But I feel like we should support.
Umewahi kunywa busaa? Umewahi kunywa busaa, Amos?
Pff, no.
Hujai test busaa hata kuonja tu?
Maybe I have. When I was in Kericho, maybe I have. When I was very young. Because place in kwako naendaga mashamba kwetu Kericho until 27 happened. Kuna tu place inaitwa mjini Kericho huko Nyagacho. Ah bro, nimetest test out of curiosity, but I was in class 6 7.
Amos, tukiweza patent chang'aa tuite cham. Juu hakuna msema nyame.
Venye jaba juice imenini.
No, sasa tuite cham. Hivyo tu.
Sasa tunaipigaje hiyo? Hiyo si ni 20 bob, ni 20 liters.
2020 bob. Ukishai brand bei inapanda ina the quarter 350.
Ah, yeah.
But kitu legitimately Kenyan.
Made and brewed.
Made and brewed in Kenya by Kenyans for Kenyans for all in Kenya.
Ay, bado. In Kenya.
Tagline.
Business idea usiwe sema mimi naongelea tu nyash.
Yeah.
Anytime mimi natupaka tu ma ideas.
Mora.
Mora.
Take Mora and not Kerubo.
Take Mora.
What is Mora made for? Mora makes your strength. Take Mora. Wacha tuangalie nini wanakuwa wameandika kwa hivi.
If you take too much Mora, remember it can cause diarrhea.
Haya. So, Mora, sasa tunakopi tukipiga Mora. So Mora has carbonate energy and tangerine. Okay, hiyo haiwezi kuwa nayo. Mora energy 12
012 KCL.
yes, hiyo nini?
Mimi sijui.
Calculus. Sawa. Protein 0. Mora also has total sodium and vitamin BC and vitamin B12. Recommended daily dose. Ay, baddest. Consume Mora. Responsible. Not recommended for children under 12 years age, pregnant or lactating women. Person sensitive to Mora. Recommended serving per day. 2 cans. Mora for benefit of nini? Benefit of doubt.
Unajua zamani nilikuwa nasikia ukunywa Moratina ilikuwa advisable, unaona kwa hii toja. So ukikaa unajua unaenda kunywa Moratina, unafunga hapa hivi. Una na shoelace ama kamba hivi hapa because kuna high chance utajiharia.
Hiyo ndo tunauza. So tutaweka ka symbol, tutaweka ka sign ka kuhara.
Ni kweli nilikuwa naambia.
Unaona venye watu wanaeka kwa can nini flammable, can nini flammable. So tutaweka mzee hapo akinini.
Unasema unaenda kama consequences.
Ataweka kama mtu pia hapo kakiendesha. Mora logo yetu. Mora logo ni mguu yenye mifungo kamba.
Imefungwa kamba.
Bado.
It will drive you insane. Oh, drive you insane itaenda.
Hey. Watu wanataka hiyo.
It will take you places.
It will take you to the washroom.
Anyway. Kuna msee alikuwa anasema ati kwa nini advert za pombe itumiagi watu real wa pombe?
Stupid boy. Like anakuwa brand ambassador.
Kwa nini watumiagi real? Kwa nini wanatumiaga sura tu kazi zetu mimi na wewe sura poa poa? Kwa nini watumiagi the real alcohol faces?
Boboy, boboy.
Wanatumia tu sura kaa yangu smooth smooth, mtoto shine shine. Kwa nini watumiagi the real faces?
Boboy, boboy, boboy again. Again. Stop putting me in certain positions in life. Stop putting me in certain places where you'll alter, utani gaslight.
Na gaslight aje? Kusema uko na sura poa kama mimi?
Tulia. Utatuma, utani spike.
Uko na sura poa kama mimi ama una sura poa? Uko na sura mbaya, Amos? Si uko na sura poa kama mimi?
Kama sura yako ni poa basi yangu ni mbaya.
Yes or no?
Mimi naona tu tuseme tu.
Sawa, haina shida.
Si ndio? So, wacha kuniweka in position where unani ignite niongee kitu alafu naenda kutana huko na watu wanashinda sema mwanzo acha kutukana uboy mwanzo na unaniweka in positions daily kwa hizi podcast daily unaniweka kwa position ya I'll speak my truth.
Amos, nikisema niko na sura mbaya ni vibaya? Si mimi ndio najijua, mimi ndio niko na sura poa.
Ukisema uko na
Nikisema niko na sura poa,
you believe that?
sio ati I believe it, women wameniambia.
Which women, boy?
We, kwa nini wewe unatakaje kujua kama niko na sura mzuri?
We are having a conversation.
Women.
Which women?
Mamazi nikitoka kila asubuhi ananiambia oh,
She has no option.
ana option aje?
Like wewe ndo mtu wake.
Kwani na kwani mumfungia kwa nyumba oni wanaume wengine huku nje?
Anaona like sasa
Huyo dem penye yako mpaka nasikiaga akiomba anasema oh my God, how did I find such a handsome young man?
si handsome.
Handsome.
Maybe anapenda tu kana sasa unamchekesha. But those wakagi poa na kuwaga funny deadly.
So unasema uko mfani?
Mimi sikuwagi funny.
Uko mfani, si umetuma nicheke za hizi, kwa hivyo uko na sura mbaya.
But those wanakuwaga na uso personal, they, you know, lazima wa take mali kitu. Like God, wacha guy, wacha mpaka nasema guy.
But uko online mimi sija understand ati I like my man with a touch of ugly.
Let me tell you.
Okay, madam exactly wanatakaga nini?
Tuwezi jua.
Juu sasa tena sisi watu handsome.
Na anyone unless kuna kitu tofauti wameongeza kwa hii constitution ya Kenya mpya.
Amos, unajua mi serious. Hata Vogue magazine au kina Versace, kuna au LV.
No, but genuinely, no, tukue too serious, tukue serious. Mimi personally, me I don't know, mi siwezi jichocha, right? Because I even rarely look myself in the mirror. You understand?
Amos, siwezi enda Vogue magazine ya Vogue Paris, Le France, kwa hiyo kwa ile kitu ile chuma inakuwa imeenda hivi penye watu wanaenda kupropose.
Labda uchukue hizo labda uchukue hizo magazini uzitembeze.
Umbwa eh.
Wow. Hii podcast unataka kupewa endorsement na corporate unatukana na umbwa. No, boy, I'm not attacking you.
You are attacking me personally. Unani gaslight alafu niki lash out, niki lash out.
You gaslight gani gaslight gani unatumiaga nini jiko?
Kuvuta shisha. Listen what I'm saying. Na nataka unipate na unipate vizuri. Stop putting me in positions. Ni kama sio kademu niko hapo kanakwambia je, babe, by the way nimeongeza weight. Unajua tu deep inside ameongeza weight, but huwezi ongea. But anakuuliza swali daily. Anakuweka kwa kona na huwezi mwambia wewe ni kanunu. Utaambiwa ni body shaming. Mimi sasa ku body shame, bro. So acha kuniweka in those positions. Niweke kwa hizo position.
Mimi najijua, sihitaji validation yako.
Sawa Nyashinski. But
Mimi naweza kuambia sijahitaji validation. Kwa nini nihitaji validation yako na mimi najijua?
acha kuniuliza hizo maswali. So unajijua.
Mimi ni mtu kabla nipate mama nimenyang'anya watu madem zao.
Unaweza kuwa model.
So tayari niko.
Kwa sababu you're funny. Funny boys always do these things.
So nasema kama sijaongea mademu hawezi taka hata story yangu. Unataka kusema ningekuwa deaf singekuwa na mama saizi? Amos, is that what you want to portray in this podcast?
Disability is not inability. Nasema tuache. Like I know what I'm good at, you know what you're good at, but siwezi jichocha. Siwezi kuja hapa niseme ati mimi ni noma kudance. Siwezi dance, bro.
Mimi sijasema naweza dance.
Nasema tu tuseme vitu hakuna. But then again, I can't judge a fish by its ability to climb a tree. So wewe ndo fish kwa hii story.
Uzuri mi naweza kuambia chenye mademu ananiambia, but wewe umetaka ku invalidate.
Modeling to climb a tree. Mademo gani hao wanakuambia? But sasa wewe ukipewa story, sasa dem kwa club, dem kwa club amepiga huko mapombe 1 million, amelewa ya chakari, kuna giza, light inamulika kila mtu, everybody is confused, anakuambia you look good, na wewe unakuja tu hapo unaamini na unakumbuka.
So tell me why.
Yeye hata akumbuki ni alikwambia.
Because mtu mlevi akikwambia kitu anamaanisha.
Ina depend
Walevi wanakuwa honest.
alcohol imefika.
Walevi wanakuwa honest. Ni kama ule mlevi wa familia, family gathering, ikifika akipatiwa chance aongee, atasema wewe atasema wewe mama yako alikuja na wewe.
Inakuaga ina depend alcohol imefika. Si mlevi chakari. Eh, ni kweli. Si mlevi chakari.
Father sides of the family.
Si mlevi chakari. But it's okay. You see, believing in yourself is what counts.
Ukweli.
Alafu don't expect people to tell you how you look ama what you need in life.
Mi true.
Be your motivation.
Mimi naamini nikiweza
Look yourself. Unajua wewe kwanza
stage moja na BN minus kuimba yake, like tukitoa kuimba stage moja na madem kama madem 50, na believe naweza enda na madem 20, enda na 30.
Unafanya nini? Okay, so being handsome ni na mademu.
Like ni kusema like si votes tunataka kwa madem. Ama kwa nataka votes kutoka kwako Chimano.
Oh.
Eh? Chi.
Oh. Chimande mando chimande. It's okay. If that's what you believe in, keep on pushing.
Yeah.
Sawa. Mtu asiye kuambia you're not good looking person, you're good looking, but just guess what? Ladies prefer more funny men than good looking men. You understand? So that's all ulipata mama. I'm just saying.
Nimefikiria kitu ya ujinga.
Let's be out there. Ah, piga. Let's be out there. Now don't put in.
Yeah, Chimano. Nimefikiriaje sasa Chimano time anakuja kuolewa. For example, olewa na msikawe ataitwa Chimano Njoroge. Juu lazima nimeifikiria tu kwa hiyo culture ya kutake majina.
Aya, by the way, come to think of it, do they take their surnames?
Yeah.
What kwa second name?
See, that's why nimeifikiria.
Ah, by the way. Uliona Adele akisema
Oh, hiyo eh. But again, kama name yako haina power, hakuna venye dem okay ataichukua. But kama unadhani ingekuwa ati kama ati Ida Odinga kuja aseme, najua Ida Odinga kuja aseme aje, no, naongelea name yenye unajua Ida Odinga
no, asa kuna do, asa kuna do. That money, yeah. What I think,
akuje aniproposie mimi kama Kevo, Kevin Odinga, inanifungulia mlango bro. Hivi ati nani mtoto mwingine ule wa Kenyatta ama mtoto huyu Charlene Ruto, ai
Kaija fungulia Raila mlango yote ya kuwa president. But I'm saying so nahitaji ndo mtoto wangu aitwe jina ya pili ama mama take jina.
Kevin Ruto. So Amos, nikuulize, ukiwezewa ma grandkids wa Mandela, so utaenda kuwapatia Njoroge, inafungua mlango gani kwa maisha yao?
Sasa pili nianze kwa tena.
Unajua name ni power, name ni power, name ni power, Amos.
Ah, mlango zao zishafunguka, bro. At least acha nijiringie na jina. I get it, I know, I know.
Najua watoto wa Moi hao wenye wanashindaga kwa koti hizo makesi, kwanza mwenye ameshikwa juu ya kukosa kupatiana child support. Again, name ni iko na power na iko na disadvantage na yeah.
Na advantage, yeah. And then that's how life is. But sasa nakuuliza aje, so unahitaji mado?
So ukiweza ipata vizuri kama hey, Kevin Ruto, hai Governor ukiingia hivi kwa hakuna kuwekwa kwa waiting, straight kwa ofisi ya governor.
Yeah.
You know my father in law, so mimi ai nimeoa mtoto wa Rao hapo hivyo. For name tu peke yake nime protect my seed against poverty because enemy ni nani tena, Amos?
Poverty, bro.
Take the name.
Yeah.
But kama ina benefit, ni kama mimi niambie mamas take ana take, kwa nini unataka kutake jina yangu?
Oh, haina benefit, yeah.
Wait, tulia ni build. Tulia ni build. Say anataka kutake jina yangu juu mimi ni handsome nini nini. Z.
Hapana, hapana.
Don't look at the face value.
Yeah, the face value, yeah.
Angalia what I will build in.
Face value yako ni kama note. Haina resale value. Endelea. Generally I feel like mkachana no demo saizi utakwama kwama huku nje.
Amos, nimedate mpaka made.
Manini? Oh, nataka kufungua roho.
Nikumbuka kuna kile karibu niseme nikanyamaza. Acha nyamaze.
Umedate nini?
Sijated ma fashion icons.
Fashion icon mgani?
Nimedate ma fashion icons, bro.
Wewe fundi wangu unaita fashion icon.
Sio yeye, kulikuwa mwingine baka alikuwa anafanya modeling.
Ai, mzito. Tena fundi ni fundi, usianze kuita mtu ati fashion icon, ati fashion, ati ama fashion icon, ati sijui ama that's drift, sijui wanajiita that's drift.
Alikuwa anafanya hiyo cutaway. Alikuwa anafanya hiyo cutaway. Mimi my Amos
Wewe ni fundi wa nguo wewe. Ati kalo, ati kalo ya fashion guru.
drift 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 whatever. Amos,
Wewe ni fundi wa nguo wewe, acha kujiita ma.
nikitoa list yangu ya madem, eh? Mimi naweza kuambia ukweli, penye ancestors wangu wako wanakaga hivyo, wanasemaje, kwa generation yetu huyu ndio kijana amejituma, because na mimi nimecheza game.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nyinyi mko hapa KPL, EPL.
Then again I repeat. Then again I repeat. You funny men run away with a lot of things.
Unajua then unaiweka hivyo inakaa compliment na sio compliment, ni matusi.
It's a compliment.
No, it's not a compliment. Na again, Amos, nakuaga tebu kuwa na empathy because the way you talk to me sometimes uonagi kama nikiwa peke yangu hivi kwa nyumba huwa inani affect.
You don't think you're funny?
No, it's not about me being funny.
Do you know you're funny?
It's about you neglecting all the other amazing qualities that nimeumbwa na udongo ya God ka wewe.
Qualities. Hey.
So hakuna we ati niliumbwa na udongo mbaya au ukaumbwa na udongo mzuri.
No, kuna clay zingine zinakwamaga tu.
Mimi skin yangu ni smooth. Wewe unaendaga barber shop unafinyo finyo uso yote. Bado hujaachieve.
Ni ukweli.
Unaenda unafanyiwa hizi mavitu za chimano unaweka clear.
Chimano manze anapia. Kwa nini anapata mahindi?
Mimi nail yangu nakata na mdomo.
So what I'm
The road to fashion savvy.
fashion nini savi. So you're funny. All right? Take that. You now nakupea. All right? You're funny, hardworking Z. Tusidanganyane, hiyo ni tunaongea tunadanganyana. Funny nini?
Handsome.
You are creative. When it comes to the creative space, I feel like wewe you'll make a very good radio presenter where they don't get to see your face. Inaweza make more sense. Unaweza ng'ara sana. When you just focus with your voice and your content creation about being funny, tick. Second thing, I feel like mama alikuchagua sababu hata sina najua kiulizo na watu. Hey, by the way, unakuwaga na chali mpoa. Aki he's funny. I don't think anakuwa mbali akisema aje. Aki he takes care of me.
Ana takes care of me. Kwani anaishi hiyo nyumba anakula nini? Anakula hewa.
Sasa nyumba ya 3K ni kitu mali unataka kutuambia hapa.
Nyumba ya 3K Amos unanilipia hiyo nyumba. Unaweza onyesha place yote info@voboy.com unalipa nyumba ya 3000.
For booking rent. Sikia. Sasa nyumba ya 3000 uko mahali unakuja sasa hapo una
Hata ningekuwa naishi kwa kibanda na kwa hapo ndani, si mimi nalipa hiyo rent.
anavumilia.
Anavumilia nini? There are so many men out here. Kwa nini nilikuwa intimidated ati anavumilia?
Kwa nini uendagi na event?
Kuna kuvumilia, anavumilia.
Nyinyi wale wanaume mwendagi na mademu wenyu event?
Nilikuwa na hii event bro.
Haya ni kweli.
Nilikuwa na event. Ai, nimemuintroduce kwa kila mtu. Mamas, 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 mamas. Mademu wako wanafurahia.
Unaika utagongewa.
Amos, ukiwaishi kwa hii life na mentality utagongewa, you will never have fun. Utakuwa an insecure bitter man. Na hakuna mtu dangerous kama ukianza kuwa insecure. Juu hapo ndo utaanza kuwahi huo demu wa war. Unachukua simu yake unapitia I'm not insecure.
Yeah.
If ndakuja mimi nimewahi gongewa.
Na umegongeana.
As a revenge.
Oh. Sasa tulikuwa umembao ama nini?
Revenge ile kusema hey, huyu alinitesa, mtu msichana next napata ra. Na huyo yake iliniuma. Juu nilikuwa na video call na msichana nikiishi Nairobi ako Nakuru, kumbe kitanda, huyo blood fucking ako hapo kando.
Simtukane hapo anajua.
Sasa siku moja ndio nilikuja kujua huyo boy alikuja akaniambia, alinionyesha mpaka evidence.
Eh.
Aki alikuwa ame record call. Anyway, inani hurt.
Hata mimi niligongewa.
So after hapo wasichana wenye nili hurt after hapo, I blame na blame yeye. So siwezi kuwa insecure. Kwa nini kuwa insecure?
Me, I'm a very insecure person. Do you feel like in a man's life lazima go through such things ndo harden?
Yeah.
Sindio?
Because usipojua very, hata kwa life ya msichana ni very necessary udate lawyer, daktari, watu wenye wameweka mandevu dae, mavipara, because una need to grow up.
Is it necessary though?
You are a child, you need these ones. Hii ni kama shule. Free education.
Kukufundisha kuchukama.
Hii hata sijui Ruto hakuna capitation huku.
So hujaifanya, eka mic vizuri.
Huku ni character heart inabrekiwa, infections. Ni
So hujai nini character develop them? Naweza kutajia tu wenye mimi najua for the sake of context.
nime character develop them. Mwenye unajua ni mmoja, huyu alikuja kukulilia kama mjinga. Alikuja kujililia kama mjinga.
So that's ni nini kila mahali.
Yeye alijieka, unajua again tena dem unakuja kuassume, una assume aje position? Uliza, uliza, kuja useme aje Voboy, mimi na wewe ni nini?
They
Don't assume.
spend hizo swali, lakini kama hizo ndo za like clarity kwa nini what we are having better. But me, I've been honest though. I actually feel like some people tend to think I'm rude. Na wengine wananiona.
But unakuwa rude, endelea.
I think people tend, but I think I'm
But unajua honesty inakuwaga na element of rudeness.
yeah, I know. And I moved on in life and accept. So mimi siku hizi nakuwaga too honest. Yo, I've missed you. When are we banging? Yo, when I come, are we banging? Hii maana I've missed you. Can we come and hang out? No, tuhangigi out. Tunakulanaga.
Una
Tunakulanaga, si ku hang out, tuna hang out. Kuna ku hang out. Na kuna wenye tuwezi hang out. Tunaweza hang. Ku hang nayo tunaweza hang. But out.
Utawechoka kulana Amos, because mi unajua mi nadhani hii time yote nimekuwa 2 years saizi na mamaz. Wewe sioni kama kuna any direction life yako ina take in terms of stability of your relationship status. I feel hii ina echo something that ili happen ukiwa mtoto as a child. Na would you like to tell us more about that?
Oh, ni kitu ni childhood trauma. Childhood trauma kwa nini? Kwa sababu sina dem.
Uwezi keep relationship like hauna stability.
Na keep relationship. No, relationship
Unawacheza wanakucheza like
yangu na Mungu imekuwa since I was class 4.
ni kama mko Kasarani mnachezana tu huko, mna get.
Hatuchezani na mtu wote.
Ndio nakwambiaje, au feel hii kitu uwezi tafuta ndani yako.
I've been no, I have na nimepata clarity about everything. Sijapata the one. Sijapata the one.
So saizi una kiss many frogs until you find the right princess.
Hata si frogs nao siki siku hizi. Kitambo maybe.
Ni analogy ya Shakespeare.
Oh.
Juliet and Romeo.
I'm practicing too. I just want to be the best version to the one I find. So I want to practice. No ile siku settle, ajue yenyewe ame win my heart. You understand? Because I'm like, according to my record and my body count, I decided to settle. Anatakana kwa zile za with all the experience you have and you found all this in one person.
Body count ya 6000 unataka dem pure, si ndio?
Kwani hutaki dempiwa?
Utatafuta ndugu yangu. Unajua watu wenye una hang, watu wenye una hang, unajua kutoka uende Nairobi, una hang with a lot of people wenye character zao ni questionable.
Sitafuti the universe. The universe will
Una get? Saizi mimi ni married, so hata siku influence vizuri na naweza taka ni kuinfluence Amos.
Eka mic tu vizuri tena eh.
Naweza taka ni kuinfluence, una get?
Yeah.
Ndio uone the positivity of like having someone in your life. Una get?
So what is the positivity of having someone in your life again?
Benefits za kwa man kuwa kwa relationship.
Your content is based on how mama anakaziaga maisha. Exactly, explain to me. Explain to me why, what is the benefit of being married when uko mahali kwa harusi and everything that everyone is saying who has been here before is marriage ni kuvumilia, marriage ni kuvumiliana, marriage ni kuelewana, marriage iko na hard tips and tribulation, lakini mtakuwa yani mimi nafanya harusi na nimewaita nyote mmekula pilau yangu, so marriage kuvumiliana.
Na mimi naenda harusi kula pilau.
So kae
The hell?
Kukatia manini
Naenda kula kuku, hiyo nyama.
Sasa pika nyama. So wewe nikuulize aje watu wakule kwao kwa harusi yangu. So nikuulize aje, hebu nipe benefits za saa wewe kwa sababu uko married.
Again,
The fact that unashinda ukiuliza uko wapi, umeenda wapi, kwa nini hujarudi kwa nyumba? Explain to me how that's a benefit in life again.
nda explain, nda explain, nda explain.
How old are you again? Alafu mtu mtoto mdogo anakuuliza mapenye huko.
In fact niko 32 years old. Mamas alizaliwa 202. Gen Z ananikazia life, anataka kujua penye una get.
So how is that?
Ukiangalia in that angle na kazio life, but auangalie na hii angle ya anani protect, ana make sure ataki niende club juu anajua nda spend.
Anakuprotect.
So she's looking long term for my financial well being.
Na huyo amekuweza. Kama tumua kwa mjinga hivyo. Hiyo kitu kusema imesoundaje kwa kichwa yako?
Ukiwaiona na mi no, mi ndaambia mwanaume huku nje, ukiwaiona marafiki zako wakwambia tu wewe umekaliwa, huo dem mpelekani naye pahali.
Kama hujakalia.
Na kwanza inamaanisha aje akupendi huo dem? Because imagine Amos, kama saizi Amos, nimepigiwa calls ngapi saizi tukiwa hapa hivi?
Unajua hiyo analogy yako ni ile ya kusema hiyo analogy ya
Nimepigiwa 5 calls to check up on me. How are you?
No, that's being stubborn.
Unakula nini? No, no, that's a woman who loves you.
No, that's a woman who is not busy.
Again, Amos, Amos, you have not experienced love. Na ndio nakwambiaje, can you
Love ni kunipigia simu mara tano.
Amos, can you, Amos, can you si ujichunguze ndani ndugu yangu.
Kewe na goma. Ine yeki. Wewe ni unasema.
Na nakwambia hii kitu ni trauma, ni kitu kuna certain affection ulimiss ukiwa mtoto, na you are trying to kuliko we address. Na mimi ni rafiki yako, we are men, we can talk it out. You can tell me, Voboy, I went through it, this, this, this. That's why dem akinionyesha this type of love na feel ah
Actually, I feel like wewe ndo go through without love when you are growing up. And that's the reason why you have been looking for love. That's the reason why you can never stay alone. Kwa sababu you are lacking love when you are young.
no, Amos,
Shh. You are lacking love when you are young. No wonder is peke yako. No wonder kuna mtu mwanashinda kupigia simu kama mtoto mdogo after 5 minutes. Yo, get busy.
because I'm her baby.
Can you tafutia your mama kazi ya kufanya?
Ako kazi.
Aje bas mwambie akuwe busy.
Amos, Amos, Amos,
Anakupigia pigia simu nini? Nyinyi ni wale wenye pia mnadetigi wale mademu wenyewe. As long ile kitu yenye iko kidogo tutakula, utadedi maskini.
no, huyo ni understanding girlfriend. Kuna difference.
And utadedi maskini. Hautai work hard.
Unaona dem mwenye anakupush, anakwambia mimi nataka this and this and this and this and this.
Yeah.
Una get? Kuna achana understanding girlfriend.
Yeah, huyo mtasota.
Achana understanding girlfriend. Amos, don't look, no, itikia kupendwa.
So I look for someone. By when?
Wewe unaogopa heartbreak.
By when?
Itikia kupendwa ndio hii podcast. Time utatandikwa kiboko, rrr, hii podcast itawaka moto. Utakuja.
Na sio Mirema alinipiga stick.
But hiyo ni after, hiyo ni how long, Amos? 2 years ago.
Na si niliheal.
2 years umeheal wapi?
Niliheal.
Hiyo kitu iko ndani bado.
Which nilienjoy, so nilirushwa na mtu alikuwa na madu.
Again, you are afraid of it happening to you again.
Nilikuwa na high maintenance.
Na unapenda madembadi, una get? Haupendi vienyeji, so uko afraid nikifall in love ndarushwa tena. Unaona hii ni kitu iko ndani yako.
So unashindwa kumaintain mtu wewe. Ni trauma iko ndani yangu ya. So what do you think I should do as we wind up?
Like just open your heart. Open it.
So now sasa lazima tena ni study, so lazima ni study tena kuwa surgeon.
Open it. Hapana, just open it.
Or si physically, eh.
Open it.
To whom?
Utaona you will wasichana ama kama juu umeenda Nairobi, kama umemove the other side.
To whom? Hii, Nairobi. Unafungulia sana roho yako.
Kama unataka kufungua forex pia fungua. Who is Voboy to judge you, Josh?
To judge, yeah.
Tayari umedai nywele and
Sawa. Point taken. Ni hivyo, uko sawa? So what are the benefits of you being in a relationship again?
Na si nimekwambia sio kupigiwa, ni you have someone, no, you have someone who
Kupigiwa simu mara tano. Usishout, don't be defensive. Sasa marriage ubamba wa mafala, lakini don't be defensive. What do you mean?
no, mimi wacha inibambe nikiwa fala.
It's okay, boy.
Na get
No, wewe umekuwa fala hata before marriage. Hiyo isikusumbue, watu wasikae kawa wanajaribu kusema ni marriage imetuma kwa fala. Wewe ni fala tu.
tulipata A, sasa tuko ndani ya S class.
Hakuna S class yenye tuko nayo sisi. Sasa tuko kwa ndani ya wasili. Cheki, unasema nini? Unasema nini? Benefits zake. Give me 5 benefits without shouting.
Of marriage or of being in a relationship.
Being in a relationship or whatever is happening to your life right now.
The first one, you have someone who is holding you accountable.
Yeah.
You are holding each other accountable.
You can't hold yourself accountable because you are still a baby. Number 2.
No, you are holding each other accountable.
Kwa sababu huna wazazi, si ndio?
Una get? Una get?
Unataka ku hold each other accountable.
Hiyo ni benefit number one.
Umeenda ukatafuta msichana wenyewe ndio muholdiane accountable.
Amos, hiyo ni benefit number two.
Benefit number 2.
Free sex.
Oh, yeah.
Unprotected sex. Not afraid sex. Not infection sex.
Not, oh, nimemiss periods, what shall we do? Sex. Unaget?
Clearly ugonjwa mingi ziko kwa married people.
Ugonjwa, sex. Again, Amos, a few rotten pineapples are not a reflection of us.
Potatoes, yeah. Hey, mapenzi yanasema bado unakuwa nini kusoma proverb.
Again, sisi watu wenye tuko kwa happy relationships, we hatujipost online sana because kwa comments utasema, bare minimum man, nimekuletea nyama ya 250, bare minimum man, comments.
Ah. Yeah. I agree. Number 3. Number 3.
Na ni wasichana watakuja, wanaume pia, huyu mwanaume amekaliwa.
Number 3. Number 3. Number 3.
Number 3, inaitwaje, kuzaa.
But technically I get free sex.
Una get propagating our seeds. Number 3.
Okay. So you
Saizi niko na bundle of joy.
can't do all these.
Wewe bundle unajua ni data.
Na niko sawa. Na hiyo data mimi hutumia na Joy. Na Joy ni demo amazing pia.
Najua.
So ni hizo tatu.
Nizo twende kwa ile yenye mademu wanatutandika nayo, men are getting free, inaitwaje, unpaid labor. Mimi naweza kuambia Amos, kwa nyumba yangu mimi most of the time ni mimi huwa napika. I'm not ashamed. Ni most of the time huwa napika.
Hata mimi hupika tu. Kitu ya kawaida.
Juu mimi ukipika pika hivi ufala ndajam.
Okay. So hizo ndo benefit.
So
Hey. Tumesikiza about yani the whole two tumeshoot hapa episode sijui ngapi, mama mama benefits of being having a mama or sijui what mama mama mama. Bro, no one gives a fuck about mama.
haina shida.
No, cause unaniambia no, you can't be somewhere telling me ati relationship yako kitu unaniambia tatu ni ati accountable.
And so many Amos online.
Kwani wewe ni mtoto huwezi jiweka accountable? That means you had some childhood trauma that you are not accountable and don't love yourself enough.
Amos, are you trying to be defensive?
You are looking for someone, you are looking for someone, you are looking for someone to love you and hold you accountable.
Are you trying to be defensive? Are you trying? Unajua Amos anachukia kuulizwa umeenda wapi.
Sababu kuna utoto. Number 3, free sex. Nyamaza, free sex.
Juu Amos anataka kutravel without
Free sex iko kila mahali. Hiyo si kitu ya kuja kuambia watu. So this what namaliza.
wewe uamkiage Monday, dem yako anaendea P2, unaendea ile doxy.
So namalizia hivi.
Unaendea kwa manini antibacterial, antibiotics.
Namalizia hivi. Mama here, mama there, mama, mama what, mama did, mama done.
Again,
Hiyo wewe na mama wako huko, mkae huko. Pia sisi tuko na wazazi na tusumbuani huko tusije kusema mama yangu amenifanyia nini, sawa?
guys.
Shh. So wewe, shh. Don't project issues zako na mtu wako. Solve your issues huko kwa nyumba yenu huko, sawa? Msitusumbue hapa na story, oh mama alifanya, mama this, mama that. Bro, sisi tumekuwa kwa relationships.
Again, guys, sisi watu wenye tuko kwa happy relationship, we need to speak more so that we enlighten this darkness.
Bro, sisi tumekuwa kwa relationships. Shh. Bro, sisi tumekuwa kwa happy relationship, sawa? Mimi nishaikuwa mimi
Unaona hii darkness, we need to speak more
no one ever bought, no one cares, no one cares.
because kuna watu wenye wamepitia mengi.
Sababu mama, get this from me.
Amos, I have lived in a broken society.
Shh. Wacha kushinda mimi kuongea na kuzimia microphone yako.
Amos,
Shh, mama, take it from me. The women that you have made this guy attract from just your nini kukusifu wewe. You remember the world that we are living in? No one really minds about the person who is single. Watu wanatakaga huyu mwenye iko na mtu. Ndio tuone, wacha tuone kama mama you are loyal. Huyu kijana ananyoroshana sana huku nje in the name of marriage.
nilikuwa Amos.
And as the wise man, as the wise, as hii ndoa tunavunja. Mama, hii ndoa ya mama leo tunavunja. As a wise man once said, the most happiest people in the world. All right? The most happiest people in the world ni wale wako na mama na single women.
Again,
Why are they saying that? Kwa sababu the same way venye mtu akikosana na demu yake, anashinda akipost bibi yake kwa status.
mimi nimewahi post. I've never. It's none of people's business.
I wish you all the best though. I wish you all the best, but don't project your